Imetimu saa thenashara saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni Ijumaa tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2017. Karibu kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki. Kwanza tupate vidokezo. Serikali yaahidi kuimarisha huduma za afya hasa kukabiliana na maradhi ya saratani. Seneta wa Baringo Gideon Moi sasa ndiye chansela mpya mshikilizi wa chuo cha Kabarak. Na kwenye darubini ya wiki hii leo tunaangazia sintofahamu na mwelekeo baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili za Dira ya Wiki. Jina langu ni Lofty Matambo. Mdahalo kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha nne nchini KCSE mwaka huu umeendelea, huku washikadau mbalimbali wakiendelea kuzungumza kwamba mtihani huo uweze kutathminiwa upya. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi ni mmoja wa wale ambao wameitisha kutathminiwa upya kwa mtihani huo. Kiraitu anasema kwamba matokeo ya mwaka huu kutoka kaunti ya Meru sio ya kuridhisha yakilinganishwa na miaka ya nyuma, hivyo basi kuona kuwa kuna dosari. Alikuwa akizungumza katika eneo bunge la Nkubu, eneo bunge la Imenti South kunradhi, alipokutana na mwanafunzi bora nchini kutoka shule ya wasichana ya Pangani, Naomi Kawira.
We have not performed to the expectations. Our top schools like Meru School, they are not among the top 100 schools. Indeed, it's only St. Mary's Igoji, which is number 93, and is the top school in Meru. We believe Meru deserves better than that. So I support those who ask for the exam to be remarked. That maybe there was efficiency in coming up with the results quickly, but sometimes when you run, there could be accidents. So we like to confirm really whether these are the real results or not.
Naibu wa Rais William Ruto anasema serikali inalenga kuhakikisha kuwa huduma za matibabu nchini hasa kupitia huduma ya NHIF zinaimarishwa. Ruto alitoa ahadi hiyo katika mazishi kaunti ya Uasin Gishu mapema hii leo.
Mimi nataka kusema ya kwamba tumempoteza mzee huyu hasa kwa ugonjwa wa kansa ambayo imeleta matatizo makubwa sana katika taifa letu. Magonjwa mawili, magonjwa ya sukari na ugonjwa wa kansa. Na ndio sababu kama serikali the last 4 years tumeweka vifaa katika kila county ya mambo ya dialysis na mambo ya cancer diagnosis, lakini bado hatujafikia mahali ambapo watu wengi wanaweza kugharamia mambo ya matibabu. Huyu mzee alikuwa anajiweza, lakini kuna watu wengi tunawapoteza maisha yao kwa sababu ya mambo ya kansa na mambo ya figo, kwa sababu hawana uwezo. Na ndio kama serikali in the last 3 years tumepanua bima ya NHIF. Sasa unaweza kulipiwa gharama ya dialysis, gharama ya matibabu ya kansa kupitia.
Seneta wa Baringo Gideon Moi ametawazwa kuwa chansela mshikilizi wa chuo kikuu cha Kabarak kwenye hafla iliyoandaliwa mapema hii leo. Seneta Moi ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi zaidi ya 600 kwa shahada mbalimbali katika chuo hicho, alipokea jukumu hilo huku akisema kuwa atajizatiti kuhakikisha kuwa chuo kikuu cha Kabarak kinapanda kileleni ama kimesalia kileleni. Gideon amechukua wadhifa huo kutoka kwa rais mstaafu Daniel Moi, mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Profesa John Lonyangapuo na naibu chansela wa Kabarak Henry Kiplagat walimsifu Seneta Moi kwa uongozi na kuwa katika mstari wa mbele kuinua maisha ya wakazi wa Baringo.
The go to the right.
With this degree.
I take it as a great honor today to be conferred with the honorary doctorate degree and to adorn the three-striped academic gown reserved only for those who earn the terminal degree. Words are not enough to express my gratitude to the University Senate and the University Council for bestowing on me such a great honor. I do accept the Kabarak University Honorary Doctorate of Humane Letters, honoris causa, with grace and humility.
As council, we always derive great satisfaction in knowing that we are producing well-trained and educated young men and women who will drive the various sectors of our economy. I also congratulate the parents, guardians, and sponsors for the support you have provided to these students.
Senator Moi has also been instrumental in instituting the mega geothermal development corporation projects in Baringo. The projects have turned around the lives of the local communities, and with the help of retired President Daniel Toroitich Arap Moi and President Uhuru Kenyatta, Senator Moi was able to secure funding of over 600 million Kenya shillings for development from development partners that will be injected towards production of geothermal power in parts of Baringo. As part of his humanitarian work, Senator Moi has taken deep interest in charitable and philanthropic work, ranging from school and church support to offering scholarship to students from underprivileged families.
Na mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Mohamed Swazuri ameelezea wasiwasi na mchipuko wa wavamizi wa ardhi wanaotumia ni njia za dijitali kutoa ilani bandia za mahakama ili kufurusha maskota kutoka kwa ardhi huko Athi River. Kwa mujibu wa Swazuri, mawakala hao wahalifu wamekuwa wakitafuta kila mbinu kuwafurusha maskota walio kwenye ardhi hiyo ya ekari 3,000.
Wananchi mukae kwa usalama, mukae kwa amani. Polisi muchunge usalama. County Commissioner utuchungie wananchi wetu, sababu tukiwapiga hawa nani tutampatia? Okay? Na kweli kama alivyosema mheshimiwa, kuna watu wana tabia ya kuenda mahakamani kuchukua court orders kiholela nyingine, zile ambazo ziko sawa, court orders sawa, tunakubali, hatupingi mahakama, lakini wengi wanafanya hivyo in order to defeat justice. Na siku hizi sisi tuko na uzoefu mwingi sana, commission imefanya kazi miaka 5. Siku hizi tuna court orders nyingi sana ambazo ni fake. Siku hizi kuna rulings pia, watu wanaandika rulings wenyewe, judgments siku hizi wanaandika watu. Sasa bila kuchunga unaweza ku accept kwamba oh, ruling ilitolewa hiyo shamba iende kwa fulani.
Naam, mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki Ijumaa ya leo. Na kwenye Dira ya Wiki leo tutakuwa tunaangazia zaidi mazungumzo ya hatma ya sekta ya elimu baada ya matokeo ya KCSE. Tayari studioni wageni wangu wamefika. Niko na Amos Kaburu ambaye ni mtaalamu wa elimu pamoja na Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha. Kumetokezea visa vingi, wengine kujiua wanafunzi baada ya matokeo haya, na vile vile wito wa kutaka kutathminiwa kwa sekta nzima na vile vile matokeo. Mtazamaji, nitakuwa nachukua pumziko fupi tu, lakini usiondoke, nikirudi ni mdahalo huo. Usiende mbali.